Makinika nami wasaa huu ninapoanza hadi pale nitakapotia nukta, na moja kwa moja nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Jumamosi ya leo, nikilianza na gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema hakuna mjadala, amani, usalama wa nchi. Mwigulu aonya serikali iko imara kukabili vitisho vyote, awataka Watanzania kuendelea na shughuli zao, awaita mapapa wanaotaka kuijaribu serikali waingie wenyewe waone muziki, sio kuwatuma vijana watoto. Habari inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Uhuru. IGP apewa rungu kuzuia mikutano yote ya kisiasa, ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Miaka 50 ya maonyesho Sabasaba yaanza kutikisa, habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu. Kubanwa mashangingi kwa zidi kuungwa mkono, habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu. Walezi wazazi wapewa somo kuwalinda watoto, ni habari inayoendelea ukurasa wa tano. EWURA mzigoni tathmini kushusha bei ya mafuta, habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Omi anasema asalamu alaikum na kupata sana nikiwa toa ngoma. Walaikum salamu Omi, asante sana kwa ujumbe wako. Na aliweka kando gazeti hili la Uhuru na aliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hili linasema serikali yaonya wote wanaochezea amani. Mwigulu asema Watanzania rasilimali za nchi vitalindwa. Awataka wanaotumia WhatsApp kuivuruga waje wenyewe. Katambi aanika mikakati kudhibiti uchochezi vurugu, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Habari Leo. Samia apokea mpango mpya uwekezaji wa saruji, ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Shekalage ahamasishwa afya, Dr. Magembe katibu mkuu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa saba. Internet kufika maeneo yote nchini ifikapo mwaka 2030. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Bei za mafuta kushuka mwezi ujao. Ndejembi aagiza nafuu hiyo ifike hadi kwa wananchi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Watendaji wanaosubiri mkeka kukiona, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Operation kusaka mbwa yaanza baada ya vifo Ubungo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu. TAKUKURU ya nasa watumishi 18 kwa ubadhirifu, ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Titus Danga anasema good morning. Good morning Titus, how are you? Omi bado bwana. Haya Titus, asante kwa ujumbe wako. Naligeukia gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Habari iliyopewa uzito hapa inasema hospitali ya Benjamin Mkapa yaleta ahueni, yawapa tabasamu walioishiwa na nguvu za kiume, yafanya upasuaji kuwaongezea nguvu kwa shilingi milioni 10. Wanaume 14 tayari wanafurahia maisha mapya. Ni habari iliyopewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mtanzania Leo na inaendelea ukurasa wa pili. Waziri Mkuu atangaza fagio la chuma ni kwa watumishi wazembe, wamo wanaosubiri mkeka wa uteuzi. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Habari picha hapa kwenye gazeti la Mtanzania Leo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mazungumzo na balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu aliyemaliza muda wake nchini Tanzania Khalifa Abdul Rahman Ikulu jijini Dar es Salaam siku ya jana. Kupandikiza figo Benjamin Mkapa ni shilingi milioni 45, ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Serikali yapiga marufuku mikutano yote ya kisiasa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Haya, huyu anasema na kupata vizuri nikiwa Musoma Mara, asante sana, hujasema jina lako ni nani. Naomi anasema jino linaendeleaje au umefanikiwa kuling'oa? Maana jana siku nzima. Sawa, bado sijang'oa bwana.
Omar Ali anasema habari za asubuhi. Habari za asubuhi ni njema sana. Asante sana Omi kwa ujumbe wako. Huyu anaitwa Hemedi anasema nakupata vizuri nikiwa Tanga Kwemchako. Asante sana kutoka pale Tanga. Haya, kama wewe unanifuatilia kwa upande wa YouTube pale, na ni mara yako ya kwanza, ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo tunakuwekea. Na upande wa YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Na swali la leo pale linauliza ni nani leo ataibuka kidedea katika mechi za leo? Piga kura yako hapo, na baada ya kipindi nitapita na majibu. Na ligeukia hapa gazeti la Mwananchi Huru Tanzania kwa Jumamosi ya leo, habari kubwa inasema nguvu za kiume sasa kwa shilingi milioni 10. Hospitali ya Benjamin Mkapa yapandikiza uume. Wanaume 14 watoa ushuhuda, sasa mambo safi. Yafanya upasuaji wa kuwaongezea nguvu walioishiwa. Ni hospitali ya kwanza kufanya upandikizaji huo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Serikali yaagiza bila NIDA mtu asiingie gesti, loji na hoteli. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Habari nyingine hapa inasema bilioni 17 zahitajika kupandikiza figo Uboho Benjamin Mkapa Dodoma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Dkt. Mwigulu aonya viongozi wanaosubiri mkeka wa Rais Samia, asema baadhi ya viongozi wamepigwa ganzi, asema watakaobainika wataondolewa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Mwananchi Huru. Hemedi anasema sawa, nishapita na ujumbe wako. Steve Mushi anasema hongera sana, nimependa utangazaji wako. Asante sana Steve. Salum Abu anasema asante ndugu mtangazaji na kupata vizuri, nashukuru sana. Safra anasema habari ya asubuhi, naitwa Romward Eradlus, furahisha na kupata sana kutoka Temeke, Dar es Salaam. Asante sana kutoka pale Temeke. Lucas William Nyaisa anasema nakupata vizuri nikiwa Musoma mkoa wa Mara. Nashukuru sana kutoka pale Musoma. JRM anasema anaitwa Jeremiah Gresham na kupata vizuri kutoka Mwanza Kirumba. Nashukuru sana kutoka pale Mwanza. Titus anasema nitapiga kura baada ya kusikiliza uchambuzi wa magazeti. Asante sana Titus. Lamek anasema habari yako madam, na kupata nikiwa Mbeya. Shukrani sana. Lakini si mnajionea. Karibu kila mkoa tunapata wawakilishi hapa. Rashidi anasema upo vizuri sana, nashukuru. Ochu anasema hongera sana dadangu, nashukuru. Huyu anasema nakupata vizuri nikiwa Mwanza. Jeremiah nishapita na ujumbe wako. Dubai. Anasema kazi njema dada, nashukuru sana. Dr. Israel anasema asante madame na kupata nikiwa Moro Town. Asante sana kutoka pale Morogoro. Kipindi hewani Amka na Imba Nasi, bado naendelea kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Jumamosi ya leo, na hapa naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Juma Nyanzala, uko wapi jamani? Sijaona ujumbe wako. Msichana wangu Angel Josephat, uko wapi? Enyewe wawili naomba mnitafutie Benjamin Mnyama, yule shabiki kindakindaki wa Yanga. Sawa, naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inasema uamuzi mgumu ni zuio la muda kusitisha mikutano ya kisiasa. Lengo ni kuzuia vichocheo vya maandamano. Vyama vya jibu vyasema dash dash dash. Hii habari inapatikana ukurasa wa pili, na habari hii imeambatana na baadhi ya picha. Kuna picha ya IGP Camillus Wambura, kuna picha ya Amani Golugwa, picha ya Boniface Mwabukusi, picha ya Shangwe Ayo pamoja na picha ya waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambi. Habari kamili ukurasa wa pili kwenye gazeti la Nipashe. Nageukia habari nyingine hapa inasema matumaini mapya bei ya mafuta. Serikali imesema bei za mafuta zitaanza kushuka kufuatia kupungua kwa bei ya bidhaa hiyo katika soko la dunia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Sababu watoto kuzaliwa na magonjwa ya moyo yatajwa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3.
Madini yalivyo daraja kuinua uchumi wa vijana wanawake. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 hadi wa 5 kwenye gazeti la Nipashe. Sheria ya kutaifisha mifugo kufutwa ni habari inayoendelea ukurasa wa 7 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Yohane Samweli anasema madam, mambo ni poa kabisa. Ochu anasema nakupata vizuri nikiwa Mbarali Mbeya. Asante. Huyu hajasema jina lake, anasema nakusikiliza Kurasini Dar es Salaam. Asante sana. Lamek anasema nakupata vizuri nikiwa Mbeya Makongorosi. Haya, nashukuru sana kutoka pale jijini Mbeya. Nashukuru sana. Recho Miombe anasema nakupata vizuri nikiwa Mbeya. Watu wa Mbeya na leo si mmeamua. Nashukuru sana kwa sapoti yenu. Arian anasema habari yako dada, nakupata vizuri kutoka Dar es Salaam. Asante sana kutoka pale Dar es Salaam. Shukrani sana. Huyu anasema Matei nakupata vizuri dada, kunywa chai bili kwangu. Hey. Juma Saif, Mama Paroko njoo, andika Juma Saif ni mtafute. Amesema ninywe chai. Lameki anasema kazi yako nzuri na kusikiliza nikiwa Mbeya Makongorosi, nashukuru sana. Anasema naitwa Ismail Juma, natoka Nyamoli. Ni aje hapo mjengoni? Mjengoni tuko wazima kabisa. Mr. Transaction anasema nakupata vizuri nikiwa Chato. Shukrani sana kutoka pale Chato. Anasema huyu mwingine anasema nakupata vizuri nikiwa Zanzibar. Monica anasema nakusikiliza nikiwa Dar es Salaam. Daudi anasema nakupata vizuri nikiwa Kahama, Shinyanga. Nashukuru sana, twendeni pamoja hadi pale tamati. Jacob anasema Mbeya tupo dada yetu, kazi nzuri kabisa jamani. Du, Mungu akubariki. Amina sana. Watu wa Mbeya kwa kweli mmenikosha. Mbeya, Dar es Salaam. Naliangazia gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema serikali yainua wafanyabiashara wadogo wasamehewa kodi kwa mwaka mmoja ili kujiimarisha. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Habari nyingine hapa inasema REA yamaliza giza la miaka 60 Ludewa, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. TASHICO kukamilisha ukarabati wa meli ya MV Liemba mwishoni mwa Julai. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Bei za mafuta zitaanza kushuka Julai, Waziri Ndejembi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Kapinga Sabasaba sasa kidijitali. Haya sasa, wananchi wanaotarajia kutembelea maonesho ya 50 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba watanunua tiketi kwa njia ya kidijitali pekee baada ya serikali kufuta rasmi matumizi ya tiketi za karatasi katika hatua ya kuimarisha matumizi ya teknolojia na kurahisisha huduma. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga amesema dash dash dash. Habari hii inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Lushoto amshukuru Rais Samia kuwapatia gari la wagonjwa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza kwa Jumamosi ya leo. Huyu anasema anaitwa Shiwaboy na kusikiliza nikiwa Simiyu, asante. Salome na kupata vizuri nikiwa Mbeya Mbarali Manienga. Huyu ni Mr. Kasoli. Asante sana Mr. Kasoli kutoka pale Mbeya. Titus anasema jamani, na mimi nisisahau na kupata vizuri nikiwa Lushoto Mlimani. Asante sana Titus. Korede anasema na wa Burundi tu tunakupata vizuri. Haya jamani. Nakupata vizuri nikiwa Zambia dada. Huyu ni Damiano. Asante sana Damiano kutoka pale Zambia. Lamekseni anasema media gani hii madam? Hii inaitwa Imbanasi Online Radio. Makairo anasema good morning, good morning Makairo, how do you do today? Anasema anaitwa Maulidi na kupata vizuri nikiwa Kilwa. Abu na kupata nikiwa Malolo. Nashukuru sana Abu, nashukuru sana Maulidi na washukuru wote, twendeni pamoja hadi pale tamati.
Hapa naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa inasema tishio la machafuko la zuia mikutano ya hadhara, sababu ni dalili za uvunjifu wa amani, ni zuio la muda kwa vyama vyote. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Habari hii imeambatana na picha ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi. Lumbila mwambao Ziwa Nyasa wapata umeme wa REA kwa mara ya kwanza tangu uhuru, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Nafuu ya mafuta kuanza kuonekana Julai, Ndejembi asema ni kufuatia kuanza kushuka kwa bei ya mafuta ghafi katika soko la dunia baada ya kusitishwa kwa mapigano ya Mashariki ya Kati. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Profesa Shemdoe amshukuru Rais Samia kwa kuwapatia gari la wagonjwa Lushoto, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Kapinga Sabasaba sasa kidijitali, ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Serikali yatangaza msamaha wa kodi kwa wafanyabiashara, habari inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwanahabari. Gazeti bora. Na ligeukia hapa gazeti la Tumaini, gazeti la Tumaini Letu. Hili linasema kasi maambukizi ya Ebola, kanisa latoa tahadhari. Nchini DRC huduma za masakramenti zasitishwa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Tumaini Letu. Askofu Musomba awaasa waamini kuepuka uoga, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Migogoro ndani ya familia ikosolewe kulinda amani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Habari picha hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Tumaini Letu inamuonesha askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu akitoa sakramenti takatifu ya kipaimara kwa mmoja wa vijana wa parokia ya Bikira Maria Malkia Kilimahewa jimboni humo. Kulia ni paroko wa parokia hiyo Padri David Ngate na kushoto ni msimamizi wa kiroho wa kijana huyo Tadei Robert. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Tumaini hapa inasema karama za Roho Mtakatifu kwa waamini tuzithamini, ni habari inayoendelea ukurasa wa 15. Simba Yanga zaitwa Chunya. Haya sasa ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Tumaini Letu. Upande wa magazeti kwa asubuhi ya leo, kurasa za mbele hapa nahitimisha na gazeti la An-Nur, sauti ya Waislamu. Habari kubwa hapa inasema mabinti wema walilia ndoa, wasema mume amekuwa bidhaa adimu. Saada Nkuya ashuhudia amin yao Dar es Salaam. Vijana mna kesi ya kujibu kesho kiama. Haya, habari picha hapa inamuonesha mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Saada Nkuya akimkabidhi zawadi mshindi wa kwanza juzuu 30 na tafsiri Aisha Shela Rashid katikati. Aisha alizawadiwa shilingi milioni 3, kiwanja na tiketi ya umra. Hii ni habari picha ambayo imepewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la An-Nur. Serikali ya watoa hofu wa Tanzania ni juu ya tishio la maandamano ya Julai 7. Usalama upo wa kutosha, kazi iendelee. Habari hii imeambatana na habari picha ya waziri wa mambo ya ndani Patrobas Katambi na inaendelea ukurasa wa 5. Mashua inayozama yarudi tena kwa kasi. Safari hii yaja na dozi ya miaka 8. Bado tunakimbia kuingia au tumejifunza? Why Africa? Ni habari inayoendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la An-Nur, sauti ya Waislamu. Gazeti hili la An-Nur linanipa fursa ya kupata mapumziko.